Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Ni kwamba Diamond Platnumz bwana, kuna hii issue ni mpya kabisa ambayo kuna wadau mbalimbali huaga sasa hivi wakiwa na mambo yao huwa wanajitahidi sana kutumia mbinu ya kumuomba Diamond Platnumz kwa ajili ya support, yani kutokana na uwepo tu wa Diamond Platnumz katika eneo la tukio huwaga ni moja kati ya vitu ambavyo vina boost the whole event. Yani Diamond akitokea katika shughuli yako, basi moja kwa moja jambo lako linakuwa ni zito. Kwa mfano Baba Levo katika battle ambayo aliiandaa kati ya Ndaro na Leonardo alimuomba Diamond atokee, lakini of course Diamond hakutokea. Lakini katika uzinduzi wa media ya Baba Levo ni kwamba Diamond alitokea, kitu ambacho automatically kikafanya jambo likawa ni zito zaidi. Sasa kuna shughuli nyingine ambayo inakuja hivi karibuni, ambapo hii nayo pia ni kuhusiana na mambo ya stand up comedy, ambapo Diamond bwana ameombwa kuwepo katika show hiyo, ambayo hii bwana ni event ya comedian mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Said Said pamoja na bidada anayefahamika kwa jina la Neila. Hawa ni ma stand up comedian ambao wamepewa shavu na 7 Media ambayo ni media ya Baba Levo. Kwa hiyo Baba Levo atakuwepo, ameandaa hii event nyingine tena kwa mara nyingine, kwa sababu ya kwanza ilikuwa ni ile battle kati ya Ndaro na Leonardo na ilipokelewa vizuri sana. Sasa this time around ni kwamba Baba Levo ameomba uwepo wa Diamond Platnumz katika shughuli hiyo ili kuboost. Baba Levo mwenyewe huaga anawekaga wazi kabisa ya mambo, wala huaga afichi. Kwa hiyo hii bwana inaitwa Ndoa Edition, ni stand up comedy ambayo inahusiana na mambo ya ndoa. Kwa hiyo huyu Said atafanya comedy hiyo. Theme ya hii comedy nzima ni huyu Said na huyu bidada anayefahamika kwa jina la Neila. Lakini pia show hiyo ya stand up comedy itafanyika mnamo tarehe 26 Julai na watasindikizwa na makomediani wengine kama vile Kankara, atakuwepo Dogo Pepe. Huyu ni legend bwana. Dogo Pepe ni comedian wa muda mrefu sana, tumekuwa tukimuona tokea enzi zile za Vuvuzela Clouds TV mpaka leo bado yupo. Lakini pia atakuwepo Mjeda pamoja na Headmaster. So hao ndo makomedian ambao watakuwepo. Sasa kutokana na event ambayo Baba Levo ameiandaa ni kwamba ameomba sapoti kwa Diamond Platnumz moja kwa moja. Yaani Baba Levo bwana hajajivunga, hajakatakata kona, ameenda moja kwa moja kumuomba Diamond Platnumz amsapoti kwamba awepo siku hiyo, na kama ikiwezekana tukio hilo basi lirushwe katika vyombo vya habari, ipewe push kwa ajili ya kufanya jambo liwe zito zaidi. Na Diamond amekubali kutoa support kwa Baba Levo. Tunaelewa kabisa kwamba Diamond na Baba Levo ni watu wa karibu sana, na imepelekea mpaka Baba Levo ameshapitia mambo mengi sana. Baba Levo kapitia kashfa nyingi sana kisa Diamond. Baba Levo amekuwa akimsupport na kumpambania Diamond kwa muda mrefu, na sasa hivi Baba Levo anamuita Diamond baba yake mzazi. Umeona eh? Umeona eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ukiachana na issue ambayo tumeizungumza, lakini pia vile vile ni kwamba Baba Levo bwana amekuwa akitumikia kazi akiwa anafanya kazi pale Wasafi. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba Baba Levo amekuwa ni balozi wa kampuni kadhaa za Diamond Platnumz kama vile ya kubeti na vitu vingine kama hivyo. So Baba Levo amevujisha conversation kati yake yeye na Diamond Platnumz. Amemtumia kwanza kabisa poster ya tukio zima hilo la Ndoa Edition ambayo ni stand up comedy ambayo imeandaliwa na Baba Levo mwenyewe, lakini pia vile vile akatuma ujumbe akaandika kwamba tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka huu 2024 nitajaza tena Mlimani City tajiri. Nategemea sana support yako. Unakuwa umeshaelewa sasa hapo ni kwamba Baba Levo anamuomba Diamond support kwa sababu tarehe hiyo 26 mwezi wa 7 atakuwa na show nyingine tena ya stand up comedy pale Mlimani City. So Diamond amemjibu Baba Levo pale pale katika conversation, amemwambia kwamba sema lingine mzee Levo, maana yake ni kwamba hilo lishapita. So na Baba Levo mwenyewe pia ameshukuru, ameandika asante baba. Huyo ndio the way ambavyo Baba Levo alikuwa akichati na Diamond Platnumz kuhusiana na hiyo event. Baada ya hapo, kupitia ukurasa wake wa Instagram, Baba Levo aka screenshot hiyo conversation yake yeye na Diamond and then akaandika hapa caption kwamba baba yangu Ridhia kwamba kwa 100% support yake kwenye show yetu ya 7 Comedy Mlimani City, tutakuwa live Wasafi TV na 7 Media Online. Kwa hiyo it means kwamba hii show bwana itaruka Wasafi moja kwa moja. Umeona? Kwa hiyo ndo support ambayo Baba Levo alikuwa anaitaka kwa Diamond, na Diamond amekubali. Yaani mambo mengi sana ya Baba Levo yanapigwa tafu na Diamond kiurahisi, kwa sababu Diamond mwenyewe anaelewa mchango wa Baba Levo katika kazi yake. So kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu amesema kwamba mkono wenye bidii utatawala, bali mvivu utalipishwa kodi. Mithali 12:24. Uombao mwambie Mungu aone juhudi zako. Umeona bwana, huyo amekuja kuweka komenti ya mistari kutoka kwenye Biblia. Huyu hapa anaitwa Ezron Lucas amesema kwamba bwana, fanya basi wewe mwenyewe tuone nguvu yako nayo, maana wewe kila siku unataka wakubebe. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kwa hiyo wewe mzee Levo alafu wewe unamuita baba, kipi ni kipi? Kwa mtu mwingine anasema kwamba huyu hapa amesema kwamba bwana Mondi umeshindikana, nikianza kombolela kumbe mnacheza kibaba baba. Okay. Kuna mtu ameandika hivyo. Watu wengine hapa wamekuja wameweka comment zao za kutosha kuhusiana na the way ambavyo Baba Levo alivyomuomba msaada huo Diamond na Diamond amekubali. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba watu wengi tu wameisha kuwa invited katika hiyo show, lakini kuna peji mbalimbali pia zimekuja kuzungumzia kuhusiana na issue ambayo situation ambayo imetokea kati ya Baba Levo na Diamond baada ya Baba Levo mwenyewe kuvujisha hizo conversation au mazungumzo ambayo alikuwa akifanya na Diamond katika ukurasa wake wa Instagram. Kwa mfano hapo kuna page wamekuja wameripoti, wameandika kwamba Ndoa Edition imefika kwa Diamond Platnumz, alafu akaelezea hapa kwamba bosi wa WCB Diamond Platnumz amekubali kuunga mkono show ya comedy iliyopewa kwa jina la Ndoa Edition ambayo itawakutanisha Saidi na Neila jukwaani. Diamond amekubali kuipa nguvu show hiyo wakati akichati na mkurugenzi wa 7 Media Baba Levo. Show hiyo inatarajiwa kufanyika mnamo Julai 26 kwenye ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo Baba Levo ameomba support, support amepewa kutoka kwa Diamond kiulaini kabisa kutokana na ukaribu ambao wako nao. Kwa hiyo wewe pia ukiwa kama mdau na kipi cha kuzungumza kuhusiana na hilo, ukaribu wa Diamond na Baba Levo wote wana manufaa, kila mtu ananufaika kutoka kwa mwenzie. Baba Levo anampambania Diamond, kwa hiyo Diamond ananufaika kwa kupata support kutoka kwa Baba Levo, lakini pia the same time ni kwamba Baba Levo naye pia anapata support kama hivi kwa mambo yake anaenda kiulaini kabisa hapa mjini. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.